Simba ndio inaanza kwenda kupelekwa pale, kwa maana ya kwamba unapeleka timu kubwa yenye mashabiki wengi, kama vile kufanyia majaribio uwanja ambao haujawahi kupokea hata mechi tu za ligi, kwa maana ya zile za timu ambazo hazina mashabiki wengi. Mfano labda tungesema JKT na KMC, au tukasema JKT na timu ambayo inatoka nje ya Dar es Salaam, mfano Coast, mashabiki wake wengi wako Tanga, tungeweza kuona inapokeaje watu baada ya pale ndio ingefuatia mechi kubwa kama ya Simba. Kwa hiyo acha tuone kwanza na tutasema ukweli, kwa sababu niliona hata mwanzo kulikuwa kama kuna kampeni hivi kutetea uwanja ule wa JKT ambao kiukweli mimi nauona kama bado haujakidhi viwango.
Tukiwatazama Simba ambao wametoka kwenye ziara yao ya kanda ziwa, namna performance yao ya ziara ya kanda ziwa, alama 10, wanaenda kutafuta alama 3 ili kuongeza idadi ya namba kwenye mbio za kukimbizia ubingwa. Unazungumzaje performance yao?
Nimeona wamebadilika kidogo hasa kwenye swala la kasi, kwa sababu ukiangalia kama kwenye mechi ile ya mwisho ya Geita, ambao Geita waliamua kuiheshimu sana Simba, wakarudi nyuma muda mrefu, wakajilinda kwa muda mrefu, wakawa wanafanya counter attacks zile. Simba walionekana ni timu ambayo ikiamua kutafuta bao watafanya juu chini mpaka waweze kufanikiwa. Sasa kama wataenda na rhythm ile ile kwenye mechi dhidi ya JKT, mimi naamini wana uhakika wa kushinda, lakini lazima wachukue tahadhari, kwa sababu kila timu inapokutana na Simba au inapokutana na Yanga, bila kujali ni JKT, ni Tabora United, ni nani, kiwango chake cha uchezaji huwa kinaongezeka, kwa sababu wachezaji wanajua ni wakati wa kujiuza, wachezaji wanajua ni wakati ukiifunga Simba au Yanga utakuwa umejitangaza pia katika swala la usajili, kama wakusajili wao watakusajili mtu mwingine, lakini wachezaji wanakuwa wanajua kabisa kwamba unapocheza vizuri au unapofunga dhidi ya hizo timu pia kuna swala la bonus huwa linaongezeka kwenye hizo timu. Kwa hiyo yote inawezekana kwamba ikawa ni mechi ngumu kuliko tulivyoitarajia.
JKT na wachezaji ambao wamewahi kupita Simba, kina Kichuya hapo, kina Said Hamisi Ndemla, huenda pia ukaongeza ugumu zaidi katika mchezo.
Unajua wachezaji wengi wakiwa wameachwa na timu ambayo wanakuja kukutana nayo, mara nyingi sana wanajituma zaidi kuwaonyesha wale waliowaacha kwamba walikosea. Kwa hiyo kwenye swala la ushindani lazima walitegemee, na wachezaji hao wa aina hiyo pia huwa hawana uoga na hizi timu. Ndemla hawezi kuwa na hofu anapokuwa amekutana na Simba. Kwa hiyo maanake atacheza katika kile kiwango chake au katika uwezo wake. Kwa hiyo maanake watarajia upinzani mkubwa, na nafikiri ndio utamu wenyewe wa ligi. Sasa mimi wasiwasi wangu bado ule uwanja kama utaruhusu haya tunayoyasema yafanyike, acha tusubiri hiyo kesho ili tuweze kuona.
Marefa wapo kikangoni, tumemsikia Kayoko tayari kama shiro kikangoni. Wimbo wa Marefa umeendelea kuwa wimbo bora sana hapa kwetu. Unadhani ni semina hazitoshi? Marefa wenyewe kuchezesha hawajui ama pressure za michezo ndio zinapelekea kufanya makosa mengi?
Mimi ukisema unazungumzia watu wa semina, wakati mwingine naona kama mnawasingizia, na nafikiri tunazunguka sana mbuyu kwa sababu labda tunakuwa hatutaki kusema ukweli. Lakini mimi nikwambie, waambie waamuzi wote wanaofanya vibaya wapunguze urafiki na viongozi wa klabu, wafanye kazi yao. Yaani unapokuwa na urafiki mwingi na viongozi wa klabu, basi waamuzi pia wanashindwa kuifanya kazi yao. Wewe waambie tu hivyo, wataelewa. Ujumbe wangu mimi nafikiri unaeleweka vizuri zaidi.
Tuzungumzie issue ya rafiki yako Fiston Mayele ambaye imekuwa gumzo sana hapa nyumbani kwa kile alichokizungumza. Makundi yako mawili, kuna watu wanasema Mayele amekosea, kuna watu wamesema Mayele yuko sawa kile alichokizungumza. Wewe unamuunga mkono Mayele ama utakuwa katika kundi ambalo Mayele amekosea?
Kwanza mimi sina kundi. Na unajua kila mchezaji akishaingia kwenye tafrani anakuwa rafiki yangu. Akiingia kwenye tafrani ya Morris rafiki yangu, akiingia yule rafiki yangu, lakini wachezaji wengi ni marafiki zangu. Na alichokifanya Mayele, mimi ungeniambia ni mshauri, ningemwambia angeendelea na mambo yake ya mpira zaidi kuliko haya mambo ya mitandaoni, kwa sababu wakati mwingine anaweza kukutoa kwenye reli. Sisi hatujui mateso ambayo wamepitia Mayele mpaka kufikia hapo alipo. Huenda wakati mwingine unapokuwa umepitia mateso mengi, mateso kufanya ukazungumza vitu ambavyo watu wengine wakaona kama umekosea. Lakini kikubwa kabisa mimi ambacho nakitamani kukiona ni kusema kwamba ukiangalia Mayele alivyopita Yanga na Yanga walivyokuwa na Mayele, ilikuwa ni kipindi kizuri, ndio kipindi walifika kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Kipindi hicho Mayele anapaswa kukiheshimu sana, na kipindi hicho Yanga anapaswa kukiheshimu sana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mayele na Yanga wanapaswa kuheshimiana, kwa sababu walipita kwenye kipindi kizuri ambacho Mayele alisaidia Yanga na Yanga ikamsaidia Mayele. Haya mengine yanayopita ni ya wanadamu na huwa hayaishi. Unajua ukishajihusisha na mitandao unaona kama sisi hivi. Anakutukana mtu akiwa saa zingine chooni, akiwa saa zingine chumbani kwake, amekaa na demu wake, Anataka kumuonyesha anaweza kuandika sana, anakutukana tu bila sababu, unampuuzia. Ukianza kutaka kushindana na wapuuzi, na wewe utaonekana kama vile vile. Sasa yeye kazi yake ni mpira. Na mimi siamini kama wote wanaomjibu ndio unaweza ukalinganisha kwamba hawa Yanga wananitukana. Wako Yanga wengi wanamheshimu Mayele, wanaothamini mchango wake, wanamuelewa. Kwa hiyo asije akaanza kuzozana na Yanga hawa ikaonekana anazozana na Yanga wote. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Mayele apige boli, si ndio? Aendelee na maisha yake. Haya huku Tanzania kwake alishapita, ayafanye kama past. Ana present yake sasa hivi, atafute future. Basi na Yanga na wao wataendelea na maisha yao. Mwisho kila mmoja atamkumbuka mwenzake kwa aliyoyapitia, ambao naamini mengi ni mazuri zaidi kuliko haya wanayojadili sasa hivi.
Kwenye upande wa majini,
Majini sasa mimi sijajua yanarushwaje, ndio maana kidogo nashindwa hata kulijadili swala. Kwamba sema umemrushia majini, unabeba unayarusha, sio unafanyaje? Inakuwa vigumu. Ndio maana naona mimi nasema kama ni jambo gumu sana kumsikia mchezaji akijadili swala la majini. Uongozi tumesikia tena huko kwamba wanarusha majini, sasa sijui wanarushaje. Unajua tunatengeneza topic ambayo kwa watu wa mpira ina kaugumu fulani hivi, badala yake ndio maana unaona imekimbilia zaidi kwenye kichekesho. Yaani imekuwa ni kitu kama cha kuchekeshana na sio hakina msingi wowote wala manufaa kwenye mpira wetu. Kwa hiyo kwenye swala la majini tuwaachie wataalamu wa majini.
Lakini tumeona Young Africans haipiti mwaka mmoja miaka miwili lazima kutakuwa na mgogoro na mchezaji Faisal, tumeona Shishimbi, Bernard Morrison, Haruna Niyonzima, lakini pia leo tunaona kwa Mayele. Unadhani Yanga shida ni nini ama wapi wanakosea?
Sasa migogoro iliyopita na mgogoro uliopo vina tofauti. Kwanza Mayele hakuwa mchezaji wa Yanga. Alikuwa mchezaji wa Maniema anayecheza kwa mkopo Yanga. Hii nilikuwa nimekisisitiza siku zote, nafikiri sasa hivi mtakuwa mnaelewa. Na mnakumbuka kipindi kile chao walitumwa kwa wingi wakasema, lakini nikawapuuzia tu kwa sababu nilikuwa najua anasema ukweli. Huyu ndio maana umeona Mayele ameondoka, migogoro yake haifanani na ile ambayo watu wanataka kuifananisha. Ile migogoro ya mishahara yao ya nini, si ndio? Lakini huyu Mayele kuna usajili na nini, alikuwa ni mchezaji wa Maniema. Kwa hiyo Maniema ndio waliomuuza Pyramids. Yanga hawajauza mchezaji. Kwa hiyo kwenye ule mgogoro na ile migogoro ya wengine, mfano kama ya kina nani umesema beki nani kiungo la EPL nani acha Bangala amesema kiungo wa EPL Bigirimana, yule alikuwa amesajiliwa na Yanga.
Bangala. Girimana.
Ametoka hapa akaanza kudai, wakapeleka FIFA sio kadhalika na kadhalika. Kwenye yale tulishawaasa Yanga, tukawaambia kidogo wangepaswa kubadilika kwa sababu kweli inaonekana timu nyingine haya yanatokea, lakini upande wa Yanga imekuwa yakitokea zaidi. Huenda wataweza kuwa wamejirekebisha. Mgogoro huu wa Mayele uko tofauti kabisa na ile migogoro mingine iliyotokea. Huu ni mgogoro wa mambo ya kimtandao ambao huwezi ukasema kwamba Yanga labda Mayele anawadai Yanga, hapana. Kwa hiyo ni mambo tu haya, ndio maana nasema hivi ni vizuri Mayele akiamua kucheza mpira akaachana na haya, basi haya tutayasikia tena. Akaamua akapunguza mambo ya Insta live yale, akapunguza nini, afa akaamua kupiga ball tu yeye kule, akapambana na maisha yake kama alivyosema atafuta pesa kule Egypt, akatafuta pesa yake na maisha yakaendelea vizuri kabisa.
Sasa tuweke sawa hapa. Tulisikia taarifa kuhusiana na Pacome. Kuna baadhi ya mdau wa michezo alizungumza akasema kwamba kwa level ya Pacome anatakiwa shirikisho la Tanzania liwe linamlipa pesa kama ambavyo Saudia wanavyofanya kwa Cristiano Ronaldo. Licha Ronaldo analipwa na Al Nassr, lakini shirikisho lenyewe linamlipa Ronaldo hela kwa kuongeza thamani ligi yao ya Saudi. Na hapa pia wanataka ifanyike hivyo, wanaamini Pacome amekuja kuongeza thamani ya ligi yetu. Una comment yote?
Sasa tusiwe tunamlinganisha Ronaldo na kila kitu. Unapotaka kusema Ronaldo kidogo tuonyeshe heshima ya Ronaldo. Sio ukichukua tu Ronaldo unalinganisha unachokisikia unajisemea tu, si ndio? Lakini kwa hayo ni maoni ya mdau, si ndio? Lakini kwa maoni ya mdau mimi nafikiri ingekuwa hivyo, nafikiri zamani sana angekuwa ameshaanza kulipwa Chama. Zamani sana angekuwa ameshaanza kulipwa Clatous Chota Chama ambaye kama unakumbuka mara mbili anaipeleka Simba makundi. Amefunga bao muhimu dhidi ya timu yao kutoka nafikiri Nkana. Amefunga bao muhimu dhidi ya AS Vita. Hatua ya mwisho kabisa, mabao mazuri, mabao matamu. Lakini achana na hivyo kuipeleka hadhi hiyo ligi ya Tanzania kucheza kwenye hatua ya makundi mfululizo, unaona, lakini bado ni mchezaji ambaye amekuwa ana mwendelezo mzuri. Simba ilichukua ubingwa mara 4 mfululizo Chama akiwa pale katikati, si ndio? Lakini kwani Yanga imewahi kuchukua ubingwa Pacome akiwepo? Imewahi kushinda kombe lolote Pacome akiwepo? Sasa kuongoza ligi ndio apewe Pacome. Sasa hivi Pacome anaongoza kwa kufunga mabao, anaongoza kwa assist. Maoni yangu ndio hayo.
Shukrani.
Asante sana.